Bismillahi, alhamdulillahi, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa baad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutuwezesha kukutana hapa baada ya swala ya jamaa na ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mada niliyokabidhiwa niwasilishe inasema uhai wa vijana wa Kiislamu ndio uhai wa umma wa Kiislamu. Uhai wa vijana wa Kiislamu ndio uhai wa umma wa Kiislamu. Na mada hii nimeombwa niwasilishe kwa siku mbili, kwa maana ya leo na kesho, kwa kuzingatia muda wetu. Kwa hiyo leo tutawasilisha sehemu ya kwanza na kesho tutamalizia sehemu ya pili. Na kikubwa, baada ya utangulizi kwa siku ya leo, tutazungumzia umuhimu wa vijana wa Kiislamu, hususan kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'ani na Sunna. Lakini la pili, tutaangalia hali na changamoto zinazowakabili vijana wetu hapa nchini, na inshallah kesho tutaangalia ni kwa namna gani sasa tunaweza kuwaandaa vijana bora. Kama tutakuwa tumeshaona changamoto zinazowakabili na hali yao, je, ni kwa namna gani tunaweza tukaandaa vijana bora kwa maana ya kutengeneza suluhisho. Lengo hasa la mazungumzo haya ni kuzijua hali za vijana wetu, lakini pili ni kuangalia ni namna gani tunaweza kuwajenga katika kuimarisha hali ya umma wa Kiislamu. Ilivyo wa kubadilisha hali zetu, wa kubadilisha hali ya umma wetu ni sisi wenyewe, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuelekeza katika Suratul Ra'd aya ya 11, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hata yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu habadilishi hali za watu mpaka wale watu wao wenyewe wawe tayari kubadilisha yale yaliyomo katika nafsi zao. Na kama ambavyo tunavyofahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa na utaratibu katika kurekebisha hali. Ukiwachukua mitume watatu kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'ani, mitume watatu waliotaja katika Qur'ani kabla ya Nabii Ibrahim na mitume watatu baada ya Nabii Ibrahim au kipindi cha Nabii Ibrahim, utagundua njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliitumia kubadilisha hali ni tofauti na baada ya Nabii Musa. Nabii Nuhu, kaumu ya Nabii Nuhu, Nabii Hud, Nabii Saleh wamepelekewa ujumbe, wamekwenda ndivyo sivyo, Mwenyezi Mungu amewaangamiza. Hivyo hivyo kwa watu wa Nabii Lut, kwa watu wa Nabii Shuaibu na kwa watu wa Nabii Musa. Watu wa mwisho, kanuni ilisimama baada ya watu wa Firauni kuangamizwa. Baada ya pale ni sisi wenyewe sasa kufanya jitihada katika kutaka kubadilisha hali zetu sisi wenyewe. Labda tuanze na tafsiri ya maneno. Tunapozungumzia uhai, maana yake nini? Ukisema uhai wa umma, tunapozungumzia uhai kwa muktadha huu tunakusudia, unaweza ukamaanisha pia kwa maana ya uimara au madhubuti au ubora wa umma. Na tukiuzungumzia umma wa Kiislamu, maana yake ni kwamba tunaiangalia jamii ya Waislamu kwa ujumla wake, kuanzia watoto, vijana na wazee. Na tunapomzungumzia kijana, kijana ni mtu yoyote kwa tafsiri mbalimbali, ni mtu yoyote mwenye umri baina ya utoto na utu uzima. Baina ya utoto na utu uzima ndio ujana. Na Katika vipimo mbalimbali watu wanasema kwamba mtu mwenye umri kati ya miaka 18 hadi 40 huyo anaweza akahesabiwa kuwa ni kijana. Kwa hiyo nikitazama hapa wengi tuliopo tumeshavuka kwenye umri wa ujana. Vijana ni wachache kuliko watu wazima. Sasa tukitazama, tunapozungumzia uhai wa umma, uhai wa umma tunasema umma bora, kwa maana kule tumeshaeleza tafsiri moja ya tafsiri ya uhai wa umma ni umma kuwa bora. Umma bora unajengwa na jamii bora katika maeneo yote, maeneo ya kiimani, maeneo ya kimaadili, maeneo ya kimaarifa, maeneo ya kiuchumi na kadhalika. Huu ndio tunauhesabu kwamba ni umma bora. Na uhai wa umma utaonekana katika nguvu zao katika nyanja kama za elimu, nyanja za uchumi na nyanja za nini, za mshikamano au umoja. Mwenyezi Mungu anasema inna hadhihi ummatukum ummatan wahidan, kwa maana ya kwamba ukiwa watu wana maarifa kwa maana ya elimu, watu wakawa na nguvu za kiuchumi na wakawa na mshikamano kwa sehemu kubwa sana huu umma utakuwa ni umma madhubuti. Lakini pia tunafahamu kwamba Mwenyezi Mungu ameeleza wazi kabisa kwamba umma wetu unakuwa bora kwa kufanya nini? Kwa kuamrisha mema, kukatazana mabaya na kufanya nini? Na kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyoeleza katika suratu Al-Imran sura ya 3 aya 110. Sasa tutazame umuhimu wa umma, umuhimu wa vijana. Vijana wana umuhimu gani? Kwa hakika vijana wana umuhimu mkubwa sana kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'ani na mafundisho ya Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa mafundisho ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyatoa au ametuelekeza kuhusiana na vijana, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yatumie mambo matano kabla hajakufika mambo matano. Yatumie mambo matano, yatumie vizuri mambo matano kabla ya mambo matano. Katika yale mambo matano Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema shababak kabla haramik, ujana wako kabla ya nini? Kabla ya uzee. Ni kwa nini anasema hivyo? Ni kwamba mimi hapa kwa umri nilionao kuna mambo siwezi kufanya au siwezi kufanya kwa ufanisi ukilinganisha na kijana wa miaka 24. Au umri mimi nilionao kuna mambo naweza nikafanya mtu wa miaka 70 na kitu 80 hawezi tena kufanya. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika haya mambo matano, mojawapo anasema utumie ujana kabla ya kufikia uzee. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba ujana ni kipindi cha mpito, sio kipindi cha kudumu. Kwa hili ni moja mafunzo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutilia msisitizo juu ya hilo. Lakini jingine tunafahamu kwamba miongoni mwa mambo ambayo Muislamu ataulizwa yaumul qiyama ni namna gani alivyoutumia ujana wake. Pamoja na mambo mengine yote atakayoulizwa, lakini mojawapo itakuwa ni kwamba ni kwa namna gani uliutumia ujana wako. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameeleza katika mafundisho kwamba miongoni mwa sababu za mtu kupata kivuli siku ambayo kutakuwa hakuna kivuli isipokuwa cha Mwenyezi Mungu ni kijana ambaye wakati wa ujana wake alishikamana na nini? Alishikamana na ibada. Sasa ndugu zangu, kama mtu anataka kusoma habari za vijana katika Qur'ani, basi aende akasome Suratul Kahf. Suratul Kahf. Suratul Kahf ina visa vya vijana wanne. Kuna visa vya vijana wanne. Almaarufu tunakijua kisa cha wale vijana wa pangoni. Lakini pia ukisoma katika Suratul Kahf kuna maelezo yameelezwa katika aya ya 60. Yule kijana ambaye aliondoka na Nabii Musa, ambaye wakati Nabii Musa anakwenda kumtafuta yule mja alikuwa yuko na kijana. Lakini ukisoma pia katika kile kisa baada ya Nabii Musa kukutana na yule mja mwema almaarufu kama Hidhri, Wakati wanakwenda baada ya kuwa ametoboa safina, hatua ya pili alikutana na mtoto mdogo akamuua. Ukisoma katika hiyo ni aya 74, ukisoma katika aya ya 80, yule bwana anaeleza ni kwa nini alimuua yule kijana. Anasema yule kijana wazazi wake walikuwa wema na walimpenda sana, na alikuwa ana hatari ya kuwaharibu wale wazazi. Kwa hiyo akasema ndio maana nikamuua. Lakini mwisho katika hiyo Suratul Kahf, mwisho wa kile kisa kuna watoto wawili ambao baba yao alikuwa ni mwema, halafu akawaacha wakiwa bado ni vichanga. Kwa sababu ya ule wema wa wale wazazi, basi Mwenyezi Mungu akailinda na ile hazina ya wale watoto. Sasa miongoni mwa sifa za vijana kama tunavyosoma katika Suratul Kahfi ni kwamba vijana ni wepesi wa kuamini. Vijana ni wepesi wa kuamini. Mwenyezi Mungu anasema, kwa sababu ya muda tutafsiri tu, anasema sisi tunakusimulia habari zao kwa kweli, hakika wao walikuwa ni vijana waliomwamini Mola wao mlezi, na sisi tukawazidishia uongofu. 18:13, sura 18 aya ya 13. Lakini pia tukisoma katika Qur'ani surati Yunus aya ya 83, Mwenyezi Mungu anasema kwamba basi hawakumwamini Musa isipokuwa baadhi ya vijana vya kaumu yake kwa kumwogopa Firauni na wakuu wao wasiwatesi. Inapokuja jambo watu wazima huwa wanajiuliza mara mbili mbili, bwana, unajua tukifanya hivi itakuwaje na nini, tutachukuliwa hatua gani? Lakini vijana kidogo inakuwa ni tofauti. Kwa hiyo anasema Mwenyezi Mungu hapa kwamba waliomwamini Musa walikuwa ni vijana kwa sababu watu walimwogopa Firauni na wakuu wao ili wasije wakawatesa. Lakini pia kuna kisa katika wepesi wa vijana katika kuamini. Tunawatazama wale vijana sita ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana nao Maka, wale vijana kutoka Yathribi. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anatangaza Uislamu, akakutana na vijana akawalingania. Kwa sababu ya akili za ujana wakamsikiliza na wakaona ule ujumbe wake una athari nzuri, na wao wakaenda Madina, ikawa ni sababu ya kueneza Uislamu mjini Madina. Inshallah tukipata hizi slide tutashare hapa na hata majina hawa vijana tumeainisha hapa. Lakini vijana wana msimamo kama vile inavyoeleza katika Suratul Kahfi kwenye aya ya 10 Mwenyezi Mungu alisema vijana hao walipokimbilia kwenye pango walisema, Mola wetu mlezi, tupe rehema itokayo kwako na tutengezee uongofu katika jambo letu. Tunafahamu kisa cha Ashabul Kahfi kwamba wale vijana walitishiwa na wale watawala wakati ule. Katika sura ya kawaida pengine wangesema ngoja tutumie labda hikma, tukubaliane na nini ili tuwe salama, lakini kwa sababu ya hulka ya ujana waliamua kukimbilia pangoni. Huu ni msimamo unaoonyeshwa na vijana. Lakini jingine kama nilivyotaja awali, vijana ni wafuasi wazuri. Vijana ni wafuasi wazuri. Katika Suratul Kahfi aya ya 60 tunamuona Nabii Musa anamwambia yule kijana pale Musa alipomwambia kijana wake, sitoacha kuendelea mpaka nifike zinapokutana bahari mbili au nitaendelea kwa muda mrefu. Tunamuona yule bwana mdogo pamoja na uchovu wa safari hajaonyesha kwamba amechoka na kuamua kubaki. Hii inaonyesha ni namna gani vijana wakiwekwa sawasawa wanakuwa ni wafuasi wazuri. Lakini ujana ni nguvu. Ujana ni nguvu. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya Surati Rum sura ya 30 aya 54, anasema Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuumbeni kutokana na udhaifu, kisha akajalia nguvu baada ya unyonge. Unyonge maanake hapa utoto. Kisha akajalia baada ya nguvu unyonge tena na ukongwe. Maanake sasa hapa ameanza kama mtoto mnyonge, amekuja kuwa na nguvu maana ya ujana, baadaye amekuja kuwa mtu mzima na ukongwe, kwa maana kwamba sasa nguvu zimepungua. Lakini tunafahamu pia jamani, vijana ni rahisi kufanya maamuzi. Vijana ni rahisi kufanya maamuzi magumu. Hiki ni kisa maarufu, tunajua nini alikifanya Nabii Ibrahim katika Suratu Anbiya sura ya 21 aya kuanzia 58 mpaka 60. Tunakiona kile kisa cha Nabii Ibrahim alipokwenda akavunja vunja yale masanamu afu akaliacha lile kubwa, wanakuja kuuliza nani kafanya hivyo, asema kuna kijana mmoja hivi anaitwa Ibrahim, leo tulimsikia anayasema vibaya. Sasa yale alikuwa ni maamuzi, unajua hatari yake itakuwa ni nini, lakini kwa sababu ya ule umri wa ujana Nabii Ibrahim aliweza kufanya yale maamuzi magumu. Ndugu zangu, miongoni mwa umuhimu wa vijana, vijana ni warithi, vijana ndio warithi wa jamii yoyote. Na katika kisa maarufu tunafahamu kwamba Nabii Musa alayhi salam Pamoja na miujiza aliyowaonyesha na kuwaokoa alivyoondoa kwa Firauni, ameondoka na Banu Israili, wanafika jangwani, bado wakamletea matatizo. Baada ya jitihada kubwa iliyofanywa na Nabii Musa na Nabii Harun, lakini bado wale watu kutoamini, Mwenyezi Mungu ilifikia mahala akasema sasa hao watu bwana achana nao. Tunasoma katika sura Maida sura ya 5 aya 26, Mwenyezi Mungu akasema basi nchi hiyo wameharamishiwa muda wa miaka 40, watakuwa wakitangatanga katika ardhi, basi wewe usiwasikitike watu wapotofu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu ameshaona hawa watu wazima Nabii Musa hawatakusaidia tena. Sasa mpaka kije kizazi kipya, hicho ndio kitakuja kufata maamrisho ambao walikuwa wameelekezwa waingie katika ule mji, na wao wakawa wamwambia Nabii Musa, sisi hatutaingia, ingia wewe na Mola wako. Majibu ambayo kwa kweli hayakuwa mazuri kabisa. Sasa kama nilivyoeleza katika Suratul Kahfi aya 74 na aya 80 tunaona madhara ya kijana akiwa si mwema, kwamba yule kijana yule mja mwema alimuua kwa kuhofia kwamba huyu kijana wazazi wake ni wema, lakini kwa mapenzi waliokuwa nayo kwa huyu mtoto atakuja kuwaharibu. Sasa kwa maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa ndiyo amemuua. Ndugu zangu, familia zetu zinaanzishwa na vijana. Familia kwa sehemu kubwa zinaanzishwa na vijana. Sasa ni nadra sana, itatokea ni bahati, ni nadra sana kukuta kwamba familia ya waovu izae wema. Wanatokea, lakini kwa sehemu kubwa sana ni kwamba kama watoto wazazi watakuwa si wema, tutarajie pia na kizazi kile watakachokileta kwa sehemu kubwa sana kuna uwezekano mkubwa kikazaa jamii ambayo itakuwa ni dhaifu, watoto ambao watakuwa ni legelege, watakuwa na wenyewe wapo katika maovu. Lakini ndugu zangu, vijana wakiharibika, basi na taifa huanguka. Tunasoma katika historia kwamba Uislamu ulitawala nchini Spain kwa miaka 800, Hispania kwa miaka 800. Anasema jamaa walivyokuwa wanataka kwenda kuivamia nchi ya Hispania wakati Uislamu unatawala, wanakwenda wanawakuta vijana wa nchi ile jinsi walivyokuwa shababi na makini, wanasema hapa hatuwezi. Sasa wenzetu wamewekeza sana katika tafiti. Ikawa muda unaenda unaenda, wanafuatilia. Ilipofikia kipindi anasema wamekwenda kuwa katika nchi ile, wanamkuta kijana analia. Anaulizwa unalia nini? Anasema analia kwa sababu girlfriend wake amemkimbia. Wakasema sasa wakati wa kuivamia hii nchi, walikuwa Wareno, wasema wakati wa kuivamia hii nchi umefika. Na kweli walikwenda, Uislamu uliangushwa ndani ya muda mfupi sana, kwa sababu tayari vijana waliacha ule msingi madhubuti. Sasa hali ya vijana wetu ipoje ndugu zangu? Kwa muktasari, vijana wa Kitanzania kwa sehemu kubwa sana wako kwenye shule za msingi, wako kwenye sekondari na wako vyuo vikuu. Lakini hali ilivyo sasa hivi ni kwamba vijana 100 wanaoanza shule za msingi ni vijana 20 tu ndio wanaofika form 6. 20 tu, na ni vijana 6 tu ndio wanafika vyuo vikuu. Na kumbukeni hii inahitaji Watanzania wote. Ni vijana 6 tu katika 100 walioanza shule ya msingi, 6 ndio wanafika vyuo vikuu. Lakini pia wapo baadhi wanajiunga na vyuo vya ufundi na vyuo vya elimu. Na hata wale wanaosoma katika elimu ya dini ngazi ya msingi, thanawi au jamia, baadhi watakuwa wako kule, baadhi watakuwa katika elimu ya dini. Lakini kimaisha sasa, ukitazama maisha ya vijana wa Kitanzania, kwa sehemu kubwa sana vijana wa Kitanzania wanafanya shughuli ndogo ndogo, yani umachinga au vibarua. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hawa vijana huku waliokuja kufika form 6 ni 20, 80 wamebaki huku. Kwa hiyo wengine watakwenda kwenye makundi hatarishi, wengine watakwenda kwenye biashara ndogo ndogo, lakini asilimia kubwa wako hapa ni kwenye umachinga na vibarua, na baadhi wako katika makundi hatarishi. Wachache wanafanya shughuli za ufundi na wengine za ufundi na kuajiriwa. Ni kundi dogo sana la vijana wa Kitanzania na vijana wa Kiislamu ambao wanafanya shughuli za ufundi na shughuli za kuajiriwa. Sasa je, sisi kama Waislamu, sisi kama viongozi, sisi kama msikiti hapa, tuna nafasi gani? Wajibu wetu kwa vijana wetu ni upi? Hili ndio jambo kubwa ambalo tunatakiwa tulizingatie katika haya mazungumzo yetu. Sasa kwa kumalizia huu ukurasa wangu wa mwisho, nitaeleza changamoto zinazowakabili vijana, alafu inshallah kesho tutazungumzia suluhisho ya hizi changamoto kama tunavyoziona. Changamoto ya kwanza, vijana wa Kiislamu hawafanyi ibada.
Hebu angalieni tulivyo hapa, halafu uchukue vijana walioko jirani hapo, msikiti utakuwa hautoshi. Vijana wa Kiislamu wengi hawafanyi ibada. Hiyo ni changamoto ya kwanza, na mfano mzuri ni swala tano tu, wala usiende mbali. Lakini changamoto ya pili ni mmomonyoko mkubwa wa kimaadili na kushamiri kwa mapumbao. Mmomonyoko mkubwa wa maadili na kushamiri kwa mapumbao. Ukisema mmomonyoko wa maadili, tazama masala kama ya zinaa, tazama masala kama ya liwati, tazama masala kama ya madawa ya kulevya. Nilikuwa nazungumza na daktari mmoja wa Muhimbili, tuko naye Tampro, anasema asilimia 96 ya vijana wanaopelekwa Muhimbili kwa matatizo ya madawa ya kulevya ni vijana wa Kiislamu. Vijana wa Kiislamu. Na anasema sisi hatuna shida kubwa ya kuwatoa kule, tutawahudumia watatoka, lakini anasema baada ya muda wakirudi uraiani, kwa sababu zile shida zao hazijatatuliwa, wanarudishwa tena kwa matatizo yale yale. Kwa tazama mambo kama hayo. Lakini ndugu zangu, huo ni upande mmoja kwa maana ya mmomonyoko wa maadili. Kuna baadhi ya mambo sisi wakati tunakuwa yalikuwa wala hayazungumziki, nadra sana, lakini leo yamekuwa ni mambo ya kawaida. Lakini ndugu zangu, jingine kumekuwa na wimbi kubwa sana la kujihusisha na mambo ya pumbao. Uislamu haukatazi watu kufurahi au kuburudika, lakini level ya pumbao kwa jamii na hasa ya Kiislamu imekuwa kubwa mno. Yaani inaweza ikatokea kwa kuna mechi ya mpira watu wakazungumza wiki mbili, wiki mbili wanajadili tu mpira, ndugu zangu. Sasa huu umma utakwenda wapi kama watu badala ya kujadili masala ya kimaendeleo muda mwingi wanajadili masala kama ya mipira, michezo, nini, miziki na kadhalika. Hili ni eneo la pili katika changamoto zinazokabili vijana wetu. La tatu ni kuwa nyuma katika elimu zote. Ni kuwa nyuma katika elimu zote. Yaani tukizungumza elimu ya maisha au elimu ya mazingira na tukizungumza elimu ya dini. Na bahati mbaya wala jamii yetu haijang'amuka. Sisi wakati tunasoma ulikuwa kwanza, yani unaweza ukachelewa sana, unaingia shule ya msingi umeshajua kusoma na kuandika mpaka hesabu unajua, kwa sababu umekaa madrasa pengine miaka mitatu minne mpaka mitano, alafu ndio unaenda kuanza shule ya msingi tena kwa kuchelewa kidogo. Sasa hivi leo angalia mazingira ya mtoto, unaambiwa yuko nasari alafu aende tuition ya nasari, tuition ya primary. Hawa watu wataijua dini lini? Wataijua? Shekhe mmoja anasema sasa Watanzania wanakwenda kujifundisha dini Uganda na Kenya. Tuko nyuma sana, lakini tazama katika sekta ya elimu hii ya mazingira. Tangu tunapata uhuru, wanasema jamii ya Waislamu haijawahi kufikia asilimia 30 ya wanafunzi wanaofika walioko katika elimu ya juu. Ukosefu wa ajira na kipato duni. Jamii ya Kiislamu inakabiliwa na tatizo kubwa sana la kiuchumi. Tatizo kubwa la kiuchumi. Yani kwa kweli ni mtihani mkubwa sana. Tuko nyuma kielimu, lakini ukija kwenye uchumi ndio usizungumze. Angalia, ukitaka kujua kwamba jamii ya Kiislamu ina hali gani ya kiuchumi, basi pita maeneo yenye Waislamu wengi kama vile ukanda wa Pwani, au nenda katika maeneo ambayo ndio wanafanya shughuli za kawaida. Kwa hiyo nenda masokoni, nenda feri, kaangalia wapiga debe, utaangalia jamii kubwa ni ya watu gani, hasa hasa katika ile mikoa ambayo Waislamu ni wengi au ina watu wa imani mchanganyiko. Changamoto ya tano, vijana wetu kutowajibika. Vijana wetu kutowajibika kwa maana ya kujituma, kwa maana ya kufanya kazi, kwamba sasa ninampa kazi kijana wa Kiislamu ataisimamia kwa umadhubuti kiasi gani. Tuna changamoto hiyo kwamba inafikia mahala mtu anasema na mimi bora nisimwajiri kijana wa Kiislamu. Hii ni changamoto ya tano. Changamoto ya sita ni uwezo mdogo wa kutambua mambo. Uwezo mdogo wa kutambua mambo. Huwa tunawaambia vijana, mtu asikufundishe msimamo, akupe maarifa, halafu wewe utapima. Tuko pamoja ndugu zangu? Akufundishe. Sasa mtu kwa sababu vijana kwa kuwa na upeo mdogo, anaweza akaja mtu hapa akasema bwana, sikiliza bwana, pale wewe msikilize Sheikh Kilima, msikilize Haji, msikilize fulani fulani, usimsikilize. Anakuja kijana analetewa mawazo ya sofa, anaambia sikiliza bwana, sisi Waislamu hapa hatuwezi kuishi namna hii, kuna mahala kuna jihadi inaendelea, tuungane. Na huyo kijana anaacha mambo yake ya kuacha, anakwenda kuungana huko, kumbe kawekewa mtego, maskini ya Mungu, bila yeye kutambua. Changamoto ya saba, vijana kutojiamini na kukosa ujasiri. Vijana kutojiamini na kukosa ujasiri. Kuna baadhi ya mambo Waislamu wa Tanzania wanahofia tu bure.
Mtu mmoja alikwenda shuleni, mama mmoja alikwenda shuleni, mkuu wake wa shule akamwambia, mbona unavaa hivyo na nini? Akamwambia, wewe usipate shida, mwambie tu, mwambie akuandikie kama haufai, haitakiwi kufanya namna hiyo. Pale pale habari inaisha. Vijana wetu kuna wakati unakuta mtu jambo dogo tu, mtu anasema bwana, unajua sisi pale tumezuiliwa kufanya moja mbili tatu, ambayo ni haki yake kabisa ya kimsingi, lakini kwa sababu ya kutojiamini na kutokuwa majasiri. Na la mwisho, kabla sijaruhusu maswali, ni kukosa uongozi. Kukosa uongozi. Ukiona mahala popote mambo hayaendi sawa sawa, basi ujue uongozi uko vizuri. Lakini kama uongozi hauko vizuri, basi vijana wetu hawa watakosa mwelekeo. Vijana wetu watakosa mwelekeo. Kwa hiyo kuna ombwe au kuna changamoto ya kukosa uongozi wa kuwaongoza vijana. Kuwaongoza vijana kwa maana ya kwamba wafanye vipi yale yanayowahusu, lakini la pili ni nini na wenyewe dhima au wajibu wao kipindi kijacho, kwa sababu kama tutakuwa na mfumo mzuri wa kiuongozi, basi tutakuwa na mfumo mzuri wa kurithisha, kwa sababu hawa vijana ndio tunawatarajia na wenyewe kesho na kesho kutwa waje kuongoza jahazi la umma wa Kiislamu. Inshallah kwa leo nitakoma hapa. Kama kutakuwa na maswali kwa hizi dakika 4 zilizobaki tutayapokea, lakini kesho inshallah tutaingia sasa sehemu ya pili ambayo ndio wajibu wetu. Tumeziona hizi changamoto, tumeiona hali ya vijana wetu. Je, tufanye nini ili tuwe pale ambapo tunatakiwa kuwa, na kwa kuchukua, kwa kujifunza hasasa kutoka kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna gani aliwajenga vijana wakachukua wajibu wao. Tutatoa mifano jinsi aliwajenga vijana katika kila eneo, kielimu, kiuchumi, kiujasiri na kadhalika na kadhalika. Wassalamu alaikum warahmatullahi.